Shalom shalom, watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Na wasalimu kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai. Majina yangu naitwa Pastor Eric Mtalemwa, nikizungumza kutoka Mwanza, Tanzania, kupitia chaneli yetu ya Pastor Mtalemwa Eric Baragumu TV. Ni katika mfululizo wa neno la Mungu ninakusalimu tena. Najua kabisa kwamba siku yako imekwenda vizuri na mimi nimejawa na bashasha na furaha. Kwa kweli Yesu Kristo anatutunza kwa namna ya ajabu na ya kipekee. Basi ninahitaji kuzungumza siku ya leo kwa neno linalosema anayetoa ndiye anayebarikiwa, ama anayetoa ndiye anayepokea. Katika ujumbe wa siku ya leo nitapenda kukurejesha katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9. Hasa sura ya 9 nzima kwa habari ya kuangalia jinsi ambavyo Mungu aliwaandalia wana wa Israeli mfalme, na yule mfalme aliitwa Sauli. Kabla ya kumleta mfalme na kumdhihirisha mbele ya wana wa Israeli wote, aliweza kuandaa mazingira kwamba punda wa mzee Kishi ambaye ni baba yake na Sauli walipotea. Na walipopotea, yule Sauli pamoja na mtumwa wake walikwenda kuwatafuta kwenye jangwa na maeneo mbalimbali kwa siku tatu pasipo kuwaona. Na ile siku ya tatu walipokuwa wamechoka kabisa, yule mtumwa akamwambia Sauli kwamba tumewatafuta kwa muda mrefu, tumechoka, kwa nini tusiende kwa mwonaji apate kutusaidia kutuambia habari ya hawa punda wako wapi? Kwa hiyo walipokuwa katika kujadiliana, waliona kwamba hawawezi kwenda kwa nabii pasipokuwa na zawadi ama sadaka. Hawawezi kwenda pasipokuwa na sadaka. Ndipo Sauli alipomwambia mtumwa wake, tazama, hatuna chochote cha kumpelekea huyu nabii. Lakini mtumwa wa Sauli akamwambia, mimi katika mfuko wangu nina kipande cha robo ya shekeli, kwa hiyo tunaweza tukaenda na hicho ili apate kutuambia mambo yetu. Na wakaenda pamoja kwa kupatana. Walipofika, Samueli akaipokea ile robo ya shekeli kutoka kwa mtumwa wa Sauli ili apate kutenda mambo ya Sauli na kumwambia habari za mambo yaliyoko mbele yake. Akawaambia kwamba punda wamepatikana tayari, lakini kuna jambo la kufanya. Ndipo Mungu alipomtumia Samueli kumweka Sauli mafuta na akamweka wakfu kuwa mfalme wa Israeli. Tunaweza kuona kwa nini ufalme wa Sauli haukudumu. Kwa nini ufalme wa Sauli haukudumu na mambo hayakumwendea vizuri? Kwa sababu Sauli ilipokuwa ni wakati wa kutoa sadaka, Sauli hakutoa sadaka, isipokuwa mtumwa wake ndiye aliyetoa sadaka, ambacho kilikuwa ni kipande cha shekeli. Utakuja kuniambia kwa huyo mtumwa alikujaje kupokea? Yule mtumwa akupokea kwa wakati huo, lakini alitokea mtumwa wa Sauli wakati wa ufalme wa Sauli ambaye ni Daudi. Daudi alikuwa anapiga kinubi katika ikulu ya Sauli, na alikuwa ni mchukua silaha za Sauli. Ndiye aliyekuja kuchukua ule ufalme badala ya Sauli. Na kwa hiyo Sauli hakuweza kudumu kwa sababu hakutoa sadaka. Mungu hawezi kufanya agano kubwa, hawezi kufanya muujiza mkubwa kwako ama kwangu pasipokuwa nimetoa sadaka. Hata upako wa kuhubiri, ukiona mtumishi wa Mungu amehubiri kwa upako mkubwa sana, usifikiri ameupata pata tu kwa neema, amepewa pewa tu. Hapana, kuna sadaka ameitoa, sadaka ya kufunga, sadaka ya kujinyima mambo ya uovu, sadaka ya kustiki na Mungu wake. Ndio maana upako unaongezeka siku kwa siku. Kwa hiyo hakuna agano kubwa Mungu analifanya ama ongezeko kubwa kwa mtu isipokuwa amesacrifice kitu, ametoa kitu. Kwa hiyo Daudi akaja akachukua ule ufalme wa Sauli. Wakati Daudi yeye ni mtumwa, lakini amenyang'anywa bosi wake akapewa mtumwa. Kwa nini? Sauli hakutoa sadaka ilipokuwa ni wakati wa kutoa sadaka. Utaniambia Mchungaji Mtalemwa, kwa nini Sauli hakuwa na kitu cha kutoa alafu Mungu amechukulia kwamba nafasi hiyo hajaitumia vizuri? Mungu anahitaji uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Usikae pasipokuwa na kitu cha kumtolea. Hiyo sio sahihi. Utaniambia kwa nini siku tatu zote walikuwa wanazunguka kule na Sauli ambaye ndiye bwana wa yule mtumwa. Bwana wa mtumwa ana kipande cha shekeli, lakini mtumwa wake ana kipande cha shekeli. Kwa nini usijiulize hapo? Ukitaka kujua hizi habari nenda kasome tena Samueli wa kwanza sura ya 9.
Utakumbuka habari ya Yesu Kristo wakati yuko katika Injili kule Israeli, alikutana na mtini akataka kupata matunda juu yake. Na Yesu Kristo siku hiyo alikuwa na njaa kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kweli pia. Mungu kweli lakini mwanadamu kweli, akataka kupata tunda kutoka mtini. Ule mtini ulikuwa hauna chochote isipokuwa majani. Yesu Kristo akaulaani. Na ilikuwa sio wakati wa tini, sio wakati wa tini, sio msimu wa tini. Yesu akaangalia tini hakuziona, akasema, akaulaani mtini akasema, tangu sasa mtu asile tunda lolote kutoka kwako e mtini. Asubuhi yake wanafunzi walipopita wakakuta mtini umekauka. Utasema kwa nini Yesu Kristo anaulaani mtini wakati ilikuwa sio majira ya tini? Yesu Kristo anatukumbusha kwamba tuwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, na kutoa ni nafasi ambayo Mungu anaiachilia katika maisha yetu ili maombi yetu yapate kujibiwa. Kupenda ni kutoa, na kutoa ndiko kupenda kwenyewe. Siku moja nimejadili na tunajadili katika mjadala kwamba mahari isitolewe. Kwa nini tutoe mahari ili tupate mke? Nikasema hiyo ni sadaka, lazima kutoa. Wakasema kwa nini tangu mwanzo hatukuona hicho kitu? Nikasema kwa nani? Wakasema kwa Adamu. Mbona Adamu alipewa Eva bila kutoa kitu chochote? Nikamwambia hamkusoma neno la Mungu sawa sawa. Adamu ilimkosti ama ilimgharimu kukatwa kipande kizima cha mwili wake ili atengenezewe mke. Wewe leo ama mimi leo akituambia nikukate kidole ili nikutengenezee mke, unasema hapana, bora uniambie kiasi chochote cha pesa naweza nikatoa, lakini usinikate kiungo. Adamu alikatwa ubavu mzima, tena sio kwa utashi wake, hapana. Mungu alichukua, sio kwamba alimwomba Adamu naomba nikukate ubavu, hapana. Alichukua kwa nguvu kwamba huyu mtu anahitaji mke, ngoja nichukue nimtengenezee kitu anachokihitaji. Kwa nini leo tunahitaji kubarikiwa bila kugusa kazi ya Mungu? Tunahitaji kukutana na Mungu ana kwa ana kwamba avae sura ya mwanadamu. Mungu amewaweka watumishi wake kwako ili ajaribu kuona kama utatumia nafasi ya kuwakarimu ili apate kukubarikia. Angalia watoto wa Ana na watoto wa Penina waliokuwa na influence kubwa huku duniani ni akina nani? Penina alitangulia kujifungua, akajifungua watoto 7, watoto 10. Hakuna mtoto aliyeandikwa kwamba labda alipata hata ukuu wa wilaya au hata alipata uwenyekiti wa kijiji, hakuna. Lakini Hana kwa machozi yake na kwa kutoa sadaka wa ng'ombe wa miaka 3 alikwenda akaweka nadhiri mbele za Bwana. Mungu akampa mtoto ambaye ni Samueli. Samueli alikuwa ni nabii na kuhani wa Bwana, aliyekuwa ni kiongozi na mwamuzi wa Israeli, aliyeweza kuwaweka madarakani hata wafalme wa kwanza wa Israeli, Sauli pamoja na Daudi. Anayemweka mfalme madarakani ni mkubwa kuliko huyo mfalme. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa sababu ya sadaka za Hana, sadaka za machozi, na sio machozi tu na maombi, alipeleka ng'ombe ndama wa miaka 3 akampeleka mbele za Bwana na akamtoa Samueli mwenyewe kuwa sadaka kwa Bwana. Kwa nini sisi leo tunahitaji kuombewa, tunahitaji kubarikiwa, lakini pasipo kugusa kazi ya Mungu? Mungu yu hawaweka watumishi katikati yetu kuona kama tutawakarimu. Utasema Mtalemwa anajipigia debe, utasema Mtalemwa anawapigia debe watumishi wa Mungu. Hapana, nampigia debe Mungu ili apate kugusa maisha yako, ili Mungu apate kugusa familia yako na ndoa yako na kila jambo unaloliomba. Kuna mambo kadha wa kadha unayaombea sana na unatamani watumishi waombe na wewe, unatamani watumishi wakuwekee mkono, wakupake mafuta, wakumwagie chumvi, wakumwagie sabuni na vitu unavyojua, lakini haujagundua kwamba kwa nini nisimguse Mungu kwa sadaka yangu. Wengi walikuwa wanasema, unajua tukitoa sadaka ni kama tunawatajirisha hawa watu, ni kama tuna... Hapana, hii haikuhusu. Yaani wewe mtolee Mungu, alafu umwambie Mungu tenda kazi na hii sadaka yangu. Mtumishi akiitumia vibaya kwa kufanya mambo yasiyofaa, atapigwa yeye, lakini wewe umemaliza. Ukitoa sadaka ukafuatilia hii sadaka ilifanya nini, hiyo haikuwa sadaka. Hapo ulikuwa umewekeza hisa sehemu fulani ambapo unadai kusomewa taarifa. Lakini ukitoa sadaka ukajua kabisa nimetoa kwa Bwana, utategemea kupata matokeo ya kiroho ambayo yalitokea kwako. Mara kwa mara tumekuwa tukiwasagia watumishi wa Mungu tunapoona, tunawasagia meno tukiona wanaendesha gari labda, au mtumishi amevaa vizuri, ama mtumishi anasomesha mtoto wake kwenye shule nzuri kidogo, tunaanza kusema ni sadaka zetu hizo, asingekuwa sisi, ni sadaka zetu hizo, mtumishi ndio maana anaishi vizuri. Hapana. Yaani usifuatilie na kusaga meno kwamba mtumishi anaishi vizuri. Anatakiwa aishi vizuri. Kwa nini asiishi vizuri mtumishi wa Mungu? Hebu niambie. Na kwa sababu hakuna mshahara wa kumlipa mtumishi wa Mungu, hiyo ni kama posho tu na sadaka zetu kwa kumshukuru Mungu ili apate kuendelea kutubariki.
Mimi ninapenda kusikia habari za neno la Mungu hata kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna sehemu ambapo Mungu amefanya agano na wanadamu pasipo kutoa sadaka. Tangu mwanzo, hata alipotaka kumleta Yesu Kristo kwetu atukomboe, alimtoa kama sadaka. Akufanya agano la Ibrahimu kumwongeza na kumzidisha pasipo kumwambia amtoe Isaka. Akumbariki Nuhu na kuweka agano kwamba hataangamiza kwa moto wala kwa maji, pasipo Nuhu kumtolea katika viumbe vilivyo safi na vizuri na vinono, akamtolea sadaka, ndipo Bwana akasikia harufu ya kupendeza. Kwa kweli watu wengi wanachukia tunapozungumzia sadaka, na watumishi wengi wa Mungu wamekuwa wakisita sita na kuogopa kuhubiri juu ya habari ya sadaka, wakisema labda wataonekana vibaya. Kwa nini? Ni kwa sababu jinsi watu ambavyo mmekuwa mkitupokea tunapohubiri juu ya kumtolea Mungu, mnafikiri labda tunataka kujitajirisha, labda sisi ni warafi. Lakini nikwambie, anayekunyima nafasi ya kutoa, mtu akikuzuia usitoe, amekunyima nafasi ya kuabudu. Hakuna madhabahu imejengwa kwa Bwana isiyokuwa na sadaka ikawa madhabahu, hiyo haipo. Kama moyo wako unataka kufanya iwe madhabahu ya Bwana, lazima kumtolea Mungu sadaka, tena umpe mtumishi wa Mungu, kwa sababu hakuna sehemu utakutana na Mungu sokoni kwamba Mungu anaenda sokoni kununua samaki, ama Mungu ameenda sehemu dukani kwenda kununua kiberiti ama kununua kilo ya mchele. Hapana. Kaguse maisha ya mtumishi wa Mungu, hasa wale wanaoipeleka habari njema. Waombee, lakini pia uwape sadaka yako. Sio sadaka ya pesa tu, wape nguo wavae wapendeze, lipa ada za watoto wao na wao watoto wao wasome sehemu nzuri. Wakarimu hata wake zao, karimu hata nyumba zao. Mtumishi wa Mungu anakaa kwenye pagala alijapigwa hata ripu, wewe unafurahi kwenda pale na unamtembelea, ha? Mpigie ripu nyumba yake, weka vigae nyumba yake, mwekee umeme asiwe anatumia sola, na sola wakati mwingine anatafuta mafuta ya taa, na mafuta ya taa yaonekani tena nchini siku hizi. Hebu mwekee hata ka umeme kidogo, mvutie umeme. Mwekee vocha kwenye simu, unataka akupigie usiku wa manane, hata vocha ya shilingi 500 hujawahi kumnunulia. Mimi nazungumza kwa uwazi. Ni vizuri kukumbuka kuwa karimu watumishi wa Mungu, tuache ubaili na tunaposingizia kwamba sijui vyuma vimekaza, sijui maisha ni magumu. Kwa nini yanakuwa magumu? Kwa sababu hatujaweka kwenye kibubu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa na msemo mmoja kwamba ukinunua kibubu kwa fundi seremala, ukaenda ukakiweka ndani chini ya uvungu wa kitanda, alafu usidondoshe hata senti yako moja kwenye kile kibubu, ukikifuata usiku umeishiwa mafuta ya taa ama umeishiwa mboga au umekosa panado ya mtoto, ukakifuata ukakipiga shoka ukakipasua, yani hata ukikipasua unakuwa unakionea, kwa sababu ndani hamna kitu, haujawahi kuweka kitu chochote. Hata ukienda ukakibomoa hicho kibubu hakina kitu. Watu wengi tunapenda kubarikiwa na watumishi wa Mungu. Tunapenda nabii atutabirie, tunapenda mchungaji atuombee, tunapenda tubarikiwe kwa baraka zote katika ndoa, kwenye biashara, tubarikiwe kwenye kila tunalolifanya, tutokapo tuingiapo. Lakini huyo mtumishi hujawahi kuweka kitu chochote, hauna hazina yoyote uliyowahi kuwekeza kwake ili uweze kupokea vipawa vyake na karama yake. Mimi nakufundisha, si kwamba nakuonea, hapana, nikukumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Niwakumbushe kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu anakufundisha mafundisho ya ndoa, anafungisha ndoa yako, anaombea ndoa yako ibarikiwe, anakushauri kwenye mambo ya ndoa ukae vizuri. Lakini mara kwa mara tumekuwa tukiwaletea mpaka kadi na wao wachangie kadi za ufadhili wa ndoa. Mtumishi ana kazi nyingi za kukufanyia, anakuombea. Sadaka yake ya kufunga na kukuombea ni zaidi sana ya hata mchango unaomwomba. Wakati mwingine ni mtu anayeshinda anahubiri, anashinda anakuombea, anashinda anafunga. Ana huo wakati wa kupata chochote hata cha kukusupport wakati mwingine. Na wakati mwingine wengi wanawanyima hata kadi za kuwakaribisha harusini. Na ikitokea mmewakaribisha harusini, nafasi ya Mungu haionekani pale. Mtumishi yuko pale kwa ajili ya Mungu na anamwakilisha Mungu huku duniani. Ma-MC wengi na wanandugu wengi mmekuwa mkiandaa taratiba ya kupokea chakula kwenye harusi. Utasikia wanakuambia wamepanga protocol. Maharusi wetu watakuwa ni wa kwanza kuchukua chakula, baadaye hapo wazazi watakwenda kupokea, baadaye hapo madada na mashangazi na wajomba wataenda. Baadaye msururu wa watu umeisha, wamemaliza kula, unasikia kumbe mtumishi wa Mungu naye ajala, kumbe kuna mchungaji hapa. Mchungaji nenda, ngoja wakuoshee sahani. Anaoshewa sahani na mtu ambaye amemaliza kula ili wamwekee mchungaji chakula. Mungu umempa nafasi ya kwanza.
Na baada ya harusi, baada ya sherehe, utasikia anakuambia, baba mchungaji, tunaomba utufungie kwa sala. Alafu mnataka mchungaji awaombee ili mpate mapacha, ndoa idumu, ndoa iendelee. Mungu mmempa nafasi ya mwisho, alafu mnataka kubarikiwa. Ndio maana ndoa nyingi zimevunjika baada ya miezi 6, baada ya mwaka, baada ya miaka 3. Hakuna ndoa, ni msambaratiko, kumetolewa sasa ni taraka juu ya taraka, kwa sababu Mungu hamumtambui. Sadaka zenu hampelekei Mungu, hamumgusi mtumishi aliyeko katikati yenu. Mnataka mtumishi atunzwe na nani? Hivi unajua gharama za kuwa mtumishi wa Mungu? Tuache wale ambao wanapiga propaganda na wale ambao wametumia utumishi wa Mungu labda kama mwavuli wa uovu, lakini naomba nikwambie, mtumishi wa Mungu wa kweli gharama yake ni kubwa. Ndio maana sio rahisi kuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anakesha kila siku, anaomba. Mungu akimwambia amka uombe, omba. Hata kama alikuwa na mke sehemu fulani, atamwacha anakwenda kuomba usiku huo huo. Mtumishi wa Mungu anaweza akaambiwa kufunga tangu asubuhi mpaka jioni, hata wakati mwingine siku 3 kavu, mwili wake umenyong'onyea. Wakati mwingine hata suruali akizivaa hazimtoshi, hawezi kubeba zege, hawezi kwenda tena kufanya kazi za nguvu ili kulisha familia yake. Kwa nini ninyi watu wa Mungu msikumbuke watumishi wa Mungu na kuwabariki? Umekuwa na gari nyingi, kwa nini hujawahi kumnunulia mchungaji au mtumishi kagari kamoja, au kumtolea kwenye hayo magari ambayo unayo? Mtengenezee hata hako kabovu kabovu, mpe mtumishi wa Mungu aendeshe gari. Mwezeshe, kwa sababu hata wakati mwingine viatu vyake vimeisha kwa sababu ya kuhubiri uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na kukemea mapepo kila siku. Wakati mwingine hata mswaki, dawa ya kupiga mswaki ana, mnakutana naye ananuka kinywa, unasema mtumishi wa Mungu nimesikia ananuka kinywa. Mnunulie hata dawa ya mswaki, sio unamsema. Mungu yu amweka katikati yako kuona utamkarimu vipi. Ukitaka kupata maisha marefu, watunze watumishi wa Mungu. Ukitaka ndoa yako idumu, watunze watumishi wa Mungu. Ukitaka Mungu akufungue tumbo la uzazi upate watoto na vijukuu na vitukuu na mapacha, watunze watumishi wa Mungu. Ukitaka ndoa yako ikae vizuri, murwa kabisa, watunze watumishi wa Mungu. Ukitaka kazi zako zote kuondolewa hasara za kila namna na kupoteza pesa, sijui chuma ulete, mtunze mtumishi wa Mungu na kukumbusha. Ukitaka watoto wako wapasue wawe kichwa wasio mkia, watunze watumishi wa Mungu. Ukitaka mambo yako yakae vizuri, fanya kitu extraordinary. Yaani usifanye vitu ordinary ordinary. Usifanye vitu kwa mazoea. Hebu mguse mtumishi wa Mungu alafu mdai Mungu. Usije ukamgusa mtumishi wa Mungu ukamdai mtumishi, mdai Mungu. Na huyo mtumishi akisema na Mungu wake, lazima Mungu atafungua milango ya baraka. Mwanamke Mshunami alimuona Elisha anapita, akamwambia mume wake, hapana, huyu mtumishi amepita mbele zetu kila siku, hebu tumkaribishe, tumtengenezee kitanda huko gorofani. Tena wao wakasema tunalala chini, lakini mtumishi wa Mungu alale gorofani. Wakamwekea taa kule, wakamwekea meza na kiti aandalie mahubiri yake pale. Baadaye mtumishi akasema, hawa watu tunahitaji kuwafanyia kitu. Akamwambia mtumishi wake, tufanye nini? Yule mtumishi akasema, tazama huyu mwanamke hana mtoto. Mtumishi Elisha akamwambia mwanamke Mshunami, akamwambia majira kama haya mwakani utakumbatia mwana. Yule mwanamke akasema, mtumishi usinidanganye, mimi ninafikiri mimi ni tasa. Mtumishi akamwambia, kama nilivyosema Mungu atakufanyia. Ilitokea vile vile mwakani majira yale yale, yule mwanamke Mshunami akapata mtoto. Alikuwa na kila kitu lakini alikuwa hajapata mtoto. Kwa nini ilitokea hivyo? Alipomkarimu mtumishi wa Mungu. Mafuta ya yule mwanamke aliyemkaribisha Elisha hayakupungua. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa tayari kusikiliza maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Msikilizeni nabii, msikilizeni kuhani aliyeko katikati yenu na mkamtunze, utaona kama Bwana atafungua madirisha ya mbinguni akikubariki. Fanya chochote, fanya chochote, kwa sababu uwezo huo mnao wa kufanya, uwezo huo tunao wa kufanya. Nikwambie, Mungu anahitaji tuwatunze watumishi wa Mungu. Labda ndilo neno naloweza kusema. Wachungaji wengi wanaogopa kuhubiri mahubiri ya matoleo kwa sababu wanajua watu wengi wakisikia mchungaji anataka kuhubiri matoleo, tunasema tayari huyu anaanza kujipigia debe, tayari huyu anataka kujitajirisha. Hapana, wana miili kama miili ya kwenu, wanahitaji chakula, wanahitaji kusomesha, wanahitaji pia na wao kurahisishiwa usafiri. Wanatembea mpaka viatu vinaisha, akipiga magoti ukiangalia kile kiatu kwa chini unakuta kimelika kabisa, hata kiatu ana. Kwa nini tusinunue sisi ambao sisi tunafanya kazi zingine? Mtumishi anayekaa madhabahuni pa Mungu ale madhabahuni kutoka mkononi mwako. Usimwage chakula tena, usichome nguo tena. Kuna watumishi wana shida, kuna watumishi wana mahitaji.
Hata mimi hapa nakuhubiria, lakini MB nimetoa mfukoni mwangu na ni pesa ya familia. Ningetamani mtu mmoja aniunge kifurushi niendelee kuhubiri injili ifike ulimwengu kote. Kwa nini? Bwana Yesu anasema hakuna askari anayeenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Lakini pia Yesu Kristo anasisitiza kutunzwa watumishi, kwamba anasema kwamba mtakapokwenda ninyi watumishi wangu niliowatuma, msibebe mkoba wa fedha wala msibebe chakula, kwa sababu hao watu mnaowaendea wawatunze, watawatunza. Yesu ameagiza hivyo. Kuna injili zingine zimekuja ati hapana, Yesu Kristo alishajitoa msalabani, tuache hawa watu wafe kivyao. Tuache, Yesu Kristo alitoa sadaka tayari, hakuna kutoa, hakuna fungu la kumi kwenye Agano Jipya, hakuna sadaka ya kutunza watumishi kwenye Agano Jipya. Mnajidanganya. Yesu Kristo amesema kwamba watumishi wa Mungu watunzwe, wasibebe mkoba wala wasibebe chakula, muwatunze. Natakiwa kutunzwa. Kwa hiyo ndilo neno ambalo siku ya leo ninalo siku ya leo, kwamba anayetoa ndiye anayepokea. Ukimtolea Bwana sadaka yako, Mungu atakubariki maradufu kede kede. Ukizuia mkono wako usitoe, Mungu atazuia mkono wako kabisa. Gharama ya kuwa mtumishi wa Mungu ni kubwa mno. Mtumishi wa Mungu anatumika katika vitu vingi sana. Wewe unaogopa hata kumwangalia maiti usoni, lakini yeye anaingia mpaka chumba alipo marehemu, mpaka anaingia mochwari kwenda kufanya sala ya kumzika huyo mtu ili aweze kumstiri sawa sawa. Yeye anakuja anapambana na mapepo, anapambana na wachawi, anapambana na nguvu za giza kwa kuomba ili wewe upate kulala usingizi wako sawa sawa. Anang'oa maagano yaliyoko kwenye nyumba yako, anang'oa maagano yaliyofanywa na vizazi vyako hata 10 vilivyopita ili upate kufunguliwa. Kwa nini tusifungue maisha ya watumishi kwa kuwajali vya mwilini? Bwana Yesu asifiwe. Tuwajali watumishi wa Mungu. Mtumishi aliyeko katikati yako, usikubali aendelee kuteseka, usikubali kuona machozi ya mchungaji, usikubali kuona uchi wa mchungaji, mvalishe. Usikubali kuona mchungaji hajanyoa, usikubali kuona watoto wa mchungaji wanahangaika au watoto wa mtumishi wanahangaika. Hapana, tunatakiwa kuwatunza watu wa Mungu. Ninawakumbusha hilo jambo, ni la muhimu, na Yesu Kristo kwa neema yake atusaidie kusimama katika iliyo haki na iliyo kweli, na ninajua kabisa kwamba Bwana atatusaidia. Watumishi wa Mungu ndiyo mfano ambao Mungu ametuachia. Tukiutunza huo, Bwana atatubariki. Wakati mwingine tumekuwa tukihubiri mpaka kwenye mabasi, tumekuwa tukihubiri mpaka sokoni, watu wanapita na kutucheka na kusema tumechanganyikiwa, lakini sisi tumebeba alama za Kristo na chapa za Kristo, na hilo agano tunasimama nalo. Wakati wewe ambapo unaogopa kusimama hata na Biblia yako katikati ya watu unaificha kwenye mkoba, lakini mtumishi anahubiri mpaka sokoni, anahubiri mpaka jeshini, anahubiri mpaka magerezani. Kwa nini tusiwatunze hao watumishi wa Mungu ambao wamebaki kushikilia utakatifu huku duniani? Kwa nini tusiwatunze hao watumishi ambao wamejitoa kusimama kwa ajili yetu? Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani wakati wote utakapotafakari neno hili, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Siku yako ibarikiwe, uzao wako ubarikiwe, ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo. Naitwa Pastor Eric Mtalemwa kutoka Mwanza, Tanzania, wa huduma ya Baragumu TV, ndipo ninapofanyia huduma zangu hapa online, lakini na nyumbani. Kama utakuwa na maono yoyote, kama utakuwa na ndoto zozote, kama utakuwa na mahitaji yoyote ya maombi na maombezi, niko tayari tufanye pamoja kazi ya Mungu, nami nitakuhudumia popote pale ulipo hapa duniani. Mawasiliano yangu ni 0766-013159. Usiku na mchana nipo kwa ajili ya kukutumikia, na watumishi wenzangu popote duniani tupo kwa ajili ya kukutumikia. Mkitutunza tutawashukuru na tutawaombea dua njema kwa Mungu, lakini hata msipotutunza bado Bwana wetu Yesu Kristo atasimama kwa kazi yake. Hatutakata tamaa kwa kutunzwa ama kwa kutokutunzwa, tutaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, na hiyo ndio ahadi yetu mbele za Bwana na agano letu. Bwana akubariki na akutunze siku zote. Amina, amina, amina. Asante.